بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni usiku wa kuamkia tarehe 28 katika mwezi wa Safar mwaka 1446, tukiendelea na kitabu chetu Al-Minzaru fi bayani kathirin min al-akhta'i shai'a limaali Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz Ali Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala. Katika wiki iliyotangulia tulizungumzia makosa yanafanyika katika aqida, tukafikia kosa la 10. Ndio hapo ashiran, kosa la 10, ta'liqu qita'i min jildi dhi'bi ala sudur, ni kufunga kipande cha ngozi, kufunga kipande cha ngozi ya mbwa mwitu ukaiweka katika kifua, au fil buyut, au katika nyumba. Kama mtu akavaa kama mfano wa hirizi, akajifunga kipande cha ngozi ya mbwa mwitu akaweka kifua chake, au akaiweka katika nyumba yake, li'tiqadi, kwa kuamini, annaha tadfa'ul jinna shirkun, kwa kuamini kuwa hii linamkinga kutokamana na majini. Yani baadhi ya watu wakawa wanachukua vipande vya ngozi ya mbwa mwitu na kuweka katika vifua vyao au katika nyumba kwa kuitakidi kuwa zinawazuilia wasipate majini. Huu ni ushirikina. Yakul Sheikh Saleh hafidhahullah, Sheikh Saleh al-Sheikh asema taqaddama daliluhu, imekwisha kutaja dalili zake. Taqaddama daliluhu, imekwisha tangulia dalili zake. Wa tafsilu kalami ala tamaimi, na kufafanua kwa maelezo juu ya jambo la hirizi, fil mas'alati thamina, katika mas'ala ya 8. Sasa hii hukumu yake itaingia hukumu ile ya hirizi, na imeleka itakuwa haifai. Alhadi ashar, kosa la 11, adhabhu inda atabati albabi khawfan min aljinni shirkun, kuchinja katika kizingiti cha mlango hali ya kuogopea majini, huu ni ushirikina. Kuna baadhi ya watu akiwaridhisha majini anachinja katika kizingiti cha mlango, anachinja ili wale majini wasimdhuru. Au mtu nyumba mpya yuingia siku ya kwanza yuwachinja katika kizingiti cha mlango, huu ni ushirikina. Yaqul Sheikh hafidhahu ta'ala, wataqaddama istidlalu fi almas'alati athalitha wasabi'a, imekwisha tangulia kutoa dalili katika masala ya 3 na ya 7 kuwa hili ni jambo pia ni jambo la ushirikina. Athani ashar, ya 12, iddiau ilmi alghaibi, ni mtu kudai kuwa anajua mambo yaliyojificha. Iddiau ilmi alghaibi ni mtu kudai kuwa anajua mambo yaliyojificha. Au littilaa ala al-lawh al-mahfudh kufrun, au mtu Akasema pia anayajua, ashayaona katika Lauh Mahfudh. Al-Lauh Mahfudh hakuna yeyote anayejua isipokuwa ni Allah. Allah Azza wa Jalla alipoambia ile kalamu andika, kalamu ikaandika mambo yote. Sasa hakuna anayejua yaliyoandikwa isipokuwa ni Allah peke yake, si mitume wala si malaika. Sasa mtu yoyote ambaye akadai kuwa anajua mambo yaliyojificha, mambo ya ghaibu, na anajua ashaona katika Lauh Mahfudh, huyu ni kafiri, si Muislamu. Hata kidai ni Muislamu, tutamwambia wewe si Muislamu, ni kafiri, kwa sababu hakuna anayejua isipokuwa ni Allah. Liqaulihi ta'ala, kauli yake Allah azza wa jalla aliposema, kul, sema Muhammad, waambie wao, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema uwaambie hakuna yeyote anayejua katika mbingu saba na ardhi saba mambo yaliyojificha isipokuwa ni yeye Allah. Sasa hakuna mtu yeyote ambaye anayejua katika mbingu saba na ardhi jambo la ghaib isipokuwa ni Allah azza wa jalla peke yake. Sasa akisema mtu mimi najua mambo yaliyojificha na mimi najua katika Lauh Mahfudh, najua mimi nitakufa lini, najua kiyama itakuwa lini, huyu ni kafiri. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, na kwake yeye ziko funguo ya mambo yaliyojificha, hakuna anayejua isipokuwa ni yeye Allah azza wa jalla. Allah anayejua peke yake, hakuna mtu anayejua. Yakulu Sheikh Hafidhahu Ta'ala sema, wayadkhulu fi dhalika ad-di'a ba'd as-sufiyya, asema wayadkhul fi dhalika, asema wayadkhul fi dhalika ad-di'a ba'd as-sufiyya inkishafu hujub al-ghaibi lahum, asema inaingia ndani yake kudai baadhi ya masufi, na hawa ni wale ghulatu sufia, wale masufi waliopetuka mipaka. Kudai inaingia katika baadhi ya masufi wenye kusema kuwa wao wanafunuliwa pazia hizo za ghaibu. Kuna baadhi ya masufi wanadai kuwa wanajua wao, kwa wasema wale mashekhe zao, wale makutubu zao, wale mawali wao, wasema pia wanajua baadhi ya mambo hayo, lakini si kweli, huu ni ukafiri. Hakuna anayejua mambo ya ghaib isipokuwa ni Allah azza wa jalla. Hujui kesho utafanya nini, hujui kesho kutakuwa na nini, kama hapa mtu hakuna anayejua. Mtu tu anashtukia tu mambo yashatokea. Athalitha ashar, kosa la 13, samaul qasaidi ashirkiya radiyan bima fiha min ashirki aliman bihi. Asema kosa la 13, samaul qasaidi shirkiya, ni mtu kusikiza kasida za kishirki, radhiyan, hali ya kuridhia, bima fiha, hali ya kuridhia yaliyo ndani yake, minashirki, ndani yake kuna ushirikina, aliman bihi, na hali ya kufahamu kwa unajua kuwa kuna ushirikina, lakini ukawa wewe wapenda kusikia. Maana mwanzo haifai Muislamu kusikiza nyimbo. Nyimbo mwanzo, nyimbo nyingi sana zina matusi, zina kumtukana Allah, zina mambo mengi ukafiri. Sasa mtu akawa yasikiza kasida, ajiwazi hii kasida hii kuna ushirikina ndani, na akaridhia kusikiza, na vile vile akawa anajua kuna ushirikina. Hili ni kosa. Yatakana Muislamu asisikize kasida hizi, aziache. Yakul wadhalika, na hilo kaqasidati al-Burda lilbusiri, Kama ile kasida ya Burda lilBusiri wa nahha, na mfano wake, min alqasaid, katika kasida allati ghala ashabuha, ambao wamepetuka mipaka watu wake, fi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, au fi ghairihi min ali baitihi, au kwa asiyekuwa mtume katika watu wa nyumba yake, watu wasifu kama Hussein, Hassan, Fatima, au salihin, au watu wema. Wallati fiha wasfu almakhluqi bima yusafu bihi Allah, asema wallati fiha, ambayo ndani yake katika hizo kasida wasfu almakhluqi ni kusifiwa kiumbe, bima yusafu bihi Allahu alazim, ambayo husifiwa Allah aliyekuwa mtukufu, Allah aliyekuwa mkubwa. Ukachukua sifa za Allah ukamsifu kiumbe, kama yule Albusiri alipomsifu mtume kupita mipaka, akasema wa inna min judika dunya wa darrataha, wa inna min judika dunya wa darrataha, na katika ukarimu wako Muhammad ni dunia na akhera. Yani katika ukarimu wa mtume ni dunia na akhera, na huu ni ushirikina. Akamsifia mtume. Wa min ulumika min lawhi wal qalam, na katika elimu, na katika baadhi ya elimu yako wewe ni elimu ya lawhi mahfudh na alqalam, ushirikina mwingine. Sasa akachukua sifa za Allah akamsifia mtume. Sasa hili ni jambo ambalo haliruhusiwi. Masufi wao hawasikii, wao wanasoma kila Jumatano, kila Jumatano wanasoma na kula sambusa na maziwa. Sasa ukisikia kasida yoyote ambayo ina ushirikina hufai kuisikiliza na chana nayo. Wengine kwamba mimi najua bana ni ushirikina, lakini zile sauti zao zanitachi zanipunga bana, ndio nasikia raha mpaka nashika na machozi. Kuna masuala ya kutoka machozi. Tusikize Qur'an. Yapo mawaidha ya maulama yenye kuathiri, maulama salaf, sikiza. Yaqul wa ba'd hadhihi alqasaid alshirkiyya almughaliya, asema na baadhi ya hizi kasida za kishirki zenye kupetuka mipaka, tunshidu fil mawalid, zinaimbwa katika maulidi, na tumbakisha nadhani siku mbili au siku tatu uingie msimu wa maulidi. Sasa tuko mfungo 5, huo unaingia mfungo 6 huo Rabiul Awwal. Utaona ngoma zikipigwa na watu wakicheza ngoma. Sasa kusherehekea maulidi ni bid'a. Sasa ndani ya maulidi kuna makasida mengi sana pale ya ushirikina. Asifiwa mtume tu kama wanavyodai wao, wala asifiwi mtume bali anakosewa adabu mtume. Sheikh asema wa ba'dhu hadhihi alqasaid ash-shirkiyya almughaliya, na baadhi ya hizi kasida za kishirikina zenye kupetuka mpaka, tunshidu fil mawalid, zinaimbwa katika maulidi kule. Fayajibu tajannubuha, ni wajibu mtu kujiweka mbali nazo, wa inkaruha, na vile vile kuzikemea na kuzipinga, hifadhan ala islami almar'i, hali ya kuhifadhi Uislamu wa mtu. Waqallahu almuslimina shirka wa madhahirahu, Allah azza wa jalla awakingi Waislamu na ushirikina na sura zake zote. Waqallah almuslimin, Allah awakingi Waislamu ashirka, kutokana na shirki, wa madhahirahu, na zile sura zake zote. Na hii huwezi mpaka mtu aketi chini asome. Dini ya Kiislamu ni dini ya kusoma. Sasa huwezi wewe ukaepukana na ushirikina mpaka uketi chini usome. Na Waislamu hawataki kusoma, watakufanya ibada Kubahatisha, mtu abahatishe ibada yake, lakini mtu abahatishe na maisha yake. Wewe apokea 100,000 alafu ampelekea mwanamume mwenzako akuwekee pesa, chukua hizi kaleke banki, chukua hizi kaleke banki, mwisho wa mwezi umpata 50,000, 50,000, 50,000. Inawezekana? Inawezekana Abdullah? Huwezi. Usipeleka wewe, wampate, nenda bwana, unajua mimi niko busy, nenda. Wala humuulizi receipt. Inawezekana kile kitu. Sasa kwa nini jambo la dini, jambo la dunia hutaki mchezo? Vipi dini wachezea? Dunia wajua, lakini dini mtu tunaambia nini yule? Huo ndio mtihani wetu sisi Waislamu. Hatutaki kusoma, alafu tuna ushindani. Arabi ashar, kosa la 14, iddiau ni kudai anna Allaha yahullu fil amakini, ni kudai kuwa eti Allah anaingia katika sehemu fulani. Ni kudai kuwa eti Allah anaingia katika sehemu fulani, au fi baadhi ashkhas, au katika baadhi ya watu. Wa hadha kufrun akbar, na huu ni ukafiri mkubwa wenye kumtoa mtu katika Uislamu. Na hii itikadi chafu hii, hii itikadi mbaya, na ile hululia, wahdatul wujud ndio hii, wahdatul wujud ndio hii ambayo alikuwa nayo Sayyid Qutb akizungumza. Wanasema kuwa yani Allah yuko ndani ya kila kitu. Sasa wenye kuabudu mbwa, paka, mkate, simu, kiazi, kwa wasema kuwa yuko sawa kwa sababu Allah yuko ndani ya kila kitu. Waliyadhu billah. Sawapo hao watu. Sasa kuitakidi kuwa eti Allah yuko ndani ya sehemu fulani au mtu fulani, huu ni ukafiri wa kumtoa mtu katika Uislamu. Tunaona sio? Hii ni al-hululia. Ndio wale wanaosema kile unachokiona, unachokisikia, unachokigusa, unachokiramba, unachokishika, unachokinusa, Allah yuko ndani yake. Waliyadhu billah. Sasa hii ilikuwa ni ushirikina mkubwa mpaka hapa 14. Tunaona sio? Kisha akasema thaniyan, jambo la pili, ashirkul asghar, ushirikina mdogo. Hii yote tuliyotaja ni shirki kubwa, sasa tuingia ushirikina mdogo. Hii tuliyotaja ya kwanza hii mtu akifanya anatoka katika Uislamu. Hii ya pili ushiriki mdogo hatoki katika Uislamu, lakini anakuwa amefanya madhambi makubwa, na akiendelea hivi hivi, iyadhan billah, aweza kutoka katika Uislamu kizidi, maana kizidi itakuwa kubwa. Thaniyan, ashirku al-asghar, ushirikina mdogo. Wa ba'd madhahirihi, na baadhi ya sura zake. Wa wasaili shirk, na nyenzo za ushirikina huu. Awalan, mosi, alqasamu walhalifu bighairi llah, ni mtu kuapa kwa isiyokuwa jina la Allah, min ghairi qasdin, pasi na kukusudia, ta'dhimi almahlufi bihi, pasi na kukusudia kumuadhimisha na kumtukuza yule anayemwapia, kata'dhimi llah, kama kumtukuza Allah. Wa hadha shirkun asghar, huu ni ushirikina mdogo. Yani mtu akaapa kwa sio kwa jina la Allah, lakini hakukusudia kwa kumuadhimisha yule anayemwapia. Tunaona na hapo baba wangu, na hapo na nyanyangu, na hapo na usiku, wana ikatoka kaapa, lakini akawa haadhimisha, hatukuzi kama anamtukuza Allah, basi huu itakuwa amefanya ushirikina. Wa daliluhu qawluhu sallallahu alayhi wasallam, dalili kauli yake Mtume alayhi salatu wasalam aliposema, man halafa bighairi llahi fakad kafara au ashrak, yule ambaye atakayeapa kwa isiyo kwa jina la Allah Atakuwa amefanya ukafiri au amemshirikisha Allah. Man halafa bighairi llahi, yule atakayeapa kwa si kwa Allah, fakad kafara au ashrak, itakuwa amekufuru au amefanya ushirikina. Sheikh Abdurrazzaq katika hadithi hii asema hii au iweze ikawa shaka ya mpokeaji, ima Mtume alisema kuwa mwenye kuapa kwa si kwa jina la Allah amekufuru, au mwenye kuapa kwa si kwa Allah amefanya ushirikina. Inaweza kuwa ni shaka au aseme ikawa saa nyingine ikawa ina maana moja, kuwa mwenye kuapa kwa si kwa Allah amefanya ukafiri na amemshirikisha Allah. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, yule ambaye atakayekuwa mwenye kuapa aape kwa jina la Allah au anyamaze. Man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, yule mwenye kuapa, yule mwenye kutaka kuapa aape kwa jina la Allah au anyamaze. Tuelewana? Asema wa amma idha azzama almahlufa bihi kata'dhimi llah, ama atakapokuwa ni mwenye kumuadhimisha kumtukuza kile anachokiapia kama kumtukuza Allah. Wa amma idha azzama almahlufa bihi kata'dhimi llah, na ama atakapokuwa ni mwenye kumtukuza yule anayemwapia kwayo kama anavyomtukuza Allah. Afwan, wadhalika nahwa alhalifa alquburiyina bil awliya wal maqburin. Sema dhalika, na hilo asema nahwa halifa almaqburin. Asema wa amma idha azama almahlufa bihi kata'dhimi llah, ama atakapokuwa ni mwenye kumtukuza kile anachokiapia kama kumtukuza Allah. Tuelewana sio? Akamtukuza kiumbe kama anavyomtukuza Allah. Asema wadhalika, na hilo nahwa, mfano wake halifa alquburiyina. Wadhalika, na mfano wake nahwa, wadhalika nahwa halifa almaqburiyin. Asema wa amma idha azama almahlufa bihi kata'dhimi llah, ama atakapokuwa ni mwenye kutukuza kile kenye kuapiwa kama anavyomtukuza Allah, atakapokuwa ni mwenye kukitukuza chenye kuapiwa ni katika kiumbe kama anavyomtukuza Allah. Wadhalika, na hilo nahwa halifa alquburiyin, ni mfano wa wale wenye kuabudu makaburi, bil awliyai, kwa wale vipenzi, wal maqburiyin, na wale waliozikwa. Wanasema pa na asema na hilo ni mfano wa wale alquburiyin. Kuburiyin ni wale wenye kuabudu wale wana alquburiyin bil awliya, wale wenye kuabudu makaburi kwa vipenzi, alafu wakaabudu makburin. Makburin ni wale waliozikwa. Fahadha hii ma qasdi ta'dhim, wakiwa wao ni wenye kukusudia kuadhimisha, shirkun akbar, ni ushirikina mkubwa wenye kutoa katika Uislamu. Ndani kwanza kutoa katika nini? Katika Uislamu. Kuwa asema atakapokuwa ni wenye kuadhimisha, kutukuza labda kitu ambacho ni kiumbe kama anavyotukuza Allah, mfano wake wawa halifa kuburiyin. Kuburiyin wale wenye kuabudu makaburi sana, wakawa ni wenye kutukuza wale mawalii waliuzikwa. Asema hii ni pamoja akikusudia taadhim, ni ushirikina kuwatoa katika Uislamu. Wa amma idha jara ala lisani duna qasdi alhalif fahadha shirkun lafdhiyun dakhilun fi anwa'i shirki al-asghar. Asema wa amma idha jara ala lisan, itakapokuwa ni yenye kupita katika ulimi wa mtu, duna qasdi, pas na nini, Na kuweka makusudio lihalifi, kwa kuapa. Wa amma idha jara ala lisani, na ama itakapopita katika ulimi, duna qasdi alhalifi, pasi na kukusudia kwa kuapa, fahadha shirkun lafdhiyun, huu ni ushirikina wa kutamka, dakhilun, wenye kuingia, fi anwa'i shirki al-asghar, katika sampuli ya ushirikina mdogo. Tuelewana? Sasa mtu tuseme kwa mfano akawa anaapa kwa sio kwa Allah, lakini akawa hakukusudia, akasema na nyanyangu bana, mimi ni mkweli, na dadangu bana, mimi ni mkweli, shona hapa, lakini akawa imepita katika ulimi yake, lakini kwa matamshi akawa si mwenye kukusudia kuapa kwa Allah, lakini ikapita, asema huyu itakuwa ni ushirikina mdogo. Wa kafaratuhu, kifutio chake, an yuqal, aseme la ilaha illa Allah. Ona, aseme la ilaha illa Allah, ndio kusamehewa kwake. Thumma ya'zimu ala adami al-audi ila al-halif bighayri Allah, kisha atie maazimio kuwa harudii tena kuapa kwa si kwa Allah. Ona, atie maazimio kuwa harudii tena kuapa kwa si kwa Allah. Saa narudia tena, ikiwa mtu ataapa kwa si kwa Allah kwa kitu ambacho atakuwa anakiadhimisha, kitukuza kama anavyomtukuza Allah, huu ni ukafiri. Lakini akiapa kwa si kwa Allah kwa kitu ambacho hakitukuzi, huu ni ushirikina mdogo, lakini pia haifai kufanya jambo hilo. Thania, ya pili katika ushirikina mdogo, alhalifu bil amana, mtu akaapa kwa amana, uaminifu, au dhimma, au kwa ahadi, au sharaf, au kwa utukufu. Wadhalika shirkun asghar, na huu ni ushirikina ndogo. Mtu akaapa na uaminifu wake, na hapa na uaminifu wangu bana, jana nilikuja bana, na hapa na ahadi bana, na hapa na utukufu, huu ni ushirikina mdogo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man halafa bil amana falaysa minna, yule ambaye atakayeapa na amama, atakayeapa na amani si katika sisi. Man halafa bil amana falaysa minna, yule ambaye atakayeapa kwa amana si katika sisi, yani hayuko katika njia yetu. Hizi ni katika waid. Rawahu alhadith rawahu Abu Dawud. Walhalifu bihadhi al-umur dakhilun fi umumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, asema na kuapa katika jambo hili, katika mambo haya inaingia katika kuenea kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walhalifu bihadhi al-umur dakhilun fi umumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kuapa kwa vitu hivi inaingia katika kuenea kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashrak, na yule ambaye atakayeapa kwa isiyokuwa jina la Allah atafanya ukafiri au atamshirikisha Allah. Walhalifu yakunu biistikhdami ahadi ahruf alqasami thalatha. Sheikh akaendelea, Sheikh Saleh Ali Sheikh hafidhahullah ta'ala sema walhalifu, na kuapa, yakunu inakuwa biistikhdami ahadi ahruf alqasami thalatha, ni kwa kutumia moja ya herufi tatu za kuapa. Tumeelewana? Saeleza namna ya kuapa. Alba'u ni ba, walwau na wau, wattau na ta, yani billahi, wallahi, tallahi. Wana hivyo ni kuapa. Billahi, wallahi, tallahi. Wa amma istikhdamu ghairaha, ama kutumia kwa isiyokuwa harufu hizi, min alhurufi kafi wa nahwiha fala yakunu qasama, haiwi kwa ni kiapo.
Wa amma idha istakhdama ghairaha, ama atakapokuwa ni mwenye kutumia isiyokuwa hizi, min alhurufi, katika harufi, kafi, kama fi, wa nahwiha, na mfano wake, fala yakunu qasama, haitakuwa ni qasam. Yani mtu akasema fillahi au millahi, ile kasam ni hizi wallahi wa billahi wa tallahi, ni alba'u walwau wataa. Wala nasema tutasema uqsimu billahi, sawa sawa, uqsimu billahi ni sawa sawa, haina neno. Haya, thalithan, jambo la tatu, ittikhadhu alqubura masajida. Ittikhadhu alquburi masajida, ittikhadhu alquburi masajida ni kuyafanya makaburi kuwa ni sehemu ya kuswalia. Ittikhadhu alqubur masajid ni kuyafanya makaburi ndio sehemu ya kuswalia. Hili ni kosa pia katika ushirikina. Hili pia bid'atu wa khima, ni bid'a iliyokuwa mbaya. Ittikhadhu alqubur masajid, kufanya kuwa makaburi sehemu ya kuswalia, bid'a wa khima, ni bid'a iliyokuwa mbaya. Wa muharram, na ni haramu. Muharram ni jambo la haramu. Wa wasilatun ila shirki bi ashabiha, na ni nyenzo au ni nyenzo, ni barabara kwa ushirikina kwa watu wake. Sasa mtu akifanya makaburi kuwa ni sehemu ya kusalia, huu ni uzushi mbaya tena wa haramu, ni barabara ya kupelekea katika ushirikina kwa watu wake. Wadhalika liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la'ana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, Allah awalani Mayahudi na Manasara wamefanya makaburi ya mitume yao kuwa misikiti, ni sehemu ya kuswalia. La'ana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, au Allah awalani Mayahudi na hawa Wakristo waliofanya makaburi ya mitume yao kuwa misikiti, ni sehemu ya kuswalia. Kisha Mtume akasema, ala la tattakhidhu alqubura masajid fa inni anhaakum an dhalik. Ala, tanabahi na mufahamu kuwa msifanye makaburi ni sehemu ya kuswalia, mimi nawakataza jambo hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukataza. Leo masufi wanajenga misikiti kwa makaburi. Hasa ni kumpenda vipi Mtume? Kumpenda Mtume ni kumfuata, si kumwasi. Masufi wanamwasi Mtume. Mtume asema msifanye hivi, wao wanafanya. Alafu sema kwani kuna ubaya gani? Wala matatizo. Tunasema ala la tattakhidhu alqubura masajid fa inni anhaakum an dhalik. Tanabahi mfahamu kuwa msifanye makaburi ndio sehemu za kuswalia, mimi nawakataza na jambo hilo. Wao wanafanya. Misikiti mingapi leo utaipata mbele kuna makaburi? Unaona? Kwa maasi Mtume. Hivi ni katika vitendo vya Mayahudi na Manasara. Tena maneno haya Mtume aliyazungumza wakati yutaka kufariki, kabla hajafariki kwa siku kadhaa, kama alivyoelezea Jarir ibn Abdullah al-Bajali rahimahullah ta'ala radhiyallahu anhu, kabla hajafariki asema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ayamut bi khams, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajakufa kwa siku 5. Angalia masahaba wanavyohifadhi mpaka kumbukumbu. Kabla Mtume hajakufa kwa siku 5 alizungumza maneno haya. Naam. Kumalizia, Sheikh Hafidhullah Ta'ala Sheikh Saleh Ali Sheikh asema waruya aidha, na imepokewa tena an Fadalata ibn Ubaid radiyallahu ta'ala anhu qala, asema Fadala Ya cha Ubaid radiyallahu ta'ala anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sasa nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya'muru bitaswiyatiha, akiamrisha isawazishwe, yani alqubur. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamrisha isawazishe kaburi, yani bimaana kaburi ikiwa imejengewa hukumu yake isawazishwe, ivunjwe. Lakini hii ikiwa tuna nguvu, unaona? Ama ikiwa kitu hatuna nguvu, basi tufanya nini? Ikiwa mtu labda ni yake au ni ya watu wake, labda kaona kajua, basi na kujiondolea yale mawe, yanakwenda jengewa sehemu nyingine, kama banda la kuku na vitu vingine hivyo, tutasheleza kwingine. Tuelewana sio? Ama katika sehemu ambao kuna nguvu fulani, mtu asifanye, madhara yake yatakuwa makubwa zaidi. Ni kuelimisha wale watu, wakielewa alhamdulillah, wajua wavunje wenyewe. Ndio na watu walipovunja kule Jundani, wakatakuja kule pale Konzi kwa security shona ya hali ya juu, ndio mpaka sasa iliko pale, ilikuwa tight, watu wakashindwa. Sasa sema wa fi hadithi, na katika hadithi Abi Hayyaj al-Asadi, katika hadithi ya Abi Hayyaj al-Asadi, wa fi hadith Abi Hayyaj al-Asadi, na katika hadithi ya huyu Abi Hayyaj al-Asadi qala, asema qala li Ali ibn Abi Talib. Abi Hayyaj al-Asadi asema aliniambia mimi Ali radhiallahu anhu, ala ab'athuka, je mimi sikutumi, ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliyonitumia nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala ab'athuka, je mimi sikutumi, ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliyonituma mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani akamtuma kama vile Mtume alivyomtuma. Kisha akamwambia alla tada timthalan illa tamastahu, usiache sanamu isipokuwa lifute, au picha futa. Picha yote ukiiona futa, sanamu vunja. Wala qabran, wala kaburi, mushrifan illa sawaitahu, wala kaburi lilioinuliwa au lilioinuka isipokuwa lisawazishe hiyo sawa. Swala kaburi pia livunje liwe sawa na ardhi. Wa fi riwayatin wala suratan illa tamastaha, wala vile sura illa tamastaha, wala suratan illa tamastaha, wala sura picha isipokuwa ufanya nini, huwa ni wenye kuifuta. Tamastaha yani wala sura isipokuwa nini, tamastaha yani ifute. Unaona, so ukiona sio picha yote futa. Rawahu Muslim. Tumeelewana? Sasa hii ni mambo ambayo ni lazima kwetu sisi tuyafuate. Haya ni Mtume swalla salam ametufundisha, ni wajibu kwetu sisi tufuate, tuache mambo ya ushindani. Hii ni dini bana. Tutakomea kwa hapa inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.